Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Mbele yetu ndugu zangu Waislamu, tunacho kitabu ambayo ni risala ambayo imetoka katika kitabu kinaitwa Alfiqhu Almuyassaru fi Dawi Alkitabi Wassunna. Ni kitabu ambacho kimeandaliwa na jopo la wanazuoni, kundi la wanachuoni wamekaa chini wakatuandalia kitabu Alfiqhu Almuyassar, fiqhi iliyorahisishwa ili tufahamu mambo kwa wepesi, yani sio kwa mambo kwa kirefu au mambo mazito mazito sana, lakini wametumia njia iliyokuwa fupi. Katika hicho kitabu sasa ndo tumechukua ndani yake, tumetoa ndani yake, tumechukua hicho kitabu Siyam kutokana na masiku ambayo tumo ndani yake, ambayo tukisogelea sogelea mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo leo tutaanza insha Allahu taala, na itakuwa ni darsa endelevu. Tutaanza mwanzo leo wa risala yetu hii kitabu As-Siyam. Wanatuambia wayashtamilu ala khamsati abwab. Kitabu hichi cha swaumu kimekusanya mambo matano, kinazungukia milango mitano. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi muqaddimati siyam, ni kuhusu kuzungumzia utangulizi, introduction ya swaumu. Wa fihi masail, na kuna nukta ambazo itabidi masaili tutazungumzia. Almasalatu alula, masala ya mwanzo kabisa ni taarifu siyami wa bayanu arkanihi, kuitambulisha swaumu ni nini na kubainisha nguzo zake. Kutambulisha swaumu na kubainisha nguzo zake. Wakatuambia swaumu, ndugu zangu, taarifuhu, kutambulisha swaumu kwamba taarifuhu asiyamu fi lugha. Kawaida mdini, ndugu zangu, dini yetu hii ya Kiislamu, kila jambo huwa wanapenda kulifasiri njia mbili. Wanalifasiri kwanza maana yake mkiarabu kawaida, alafu wanatupa na maana yake mdini ni aje. Kwa hivyo wanatuambia asiyamu fi lugha, neno swaumu, asiyamu katika lugha ya Kiarabu linakusudia nini haswa? Wanatuambia katika lugha ya Kiarabu neno siyam makusudio yake al-imsaku ani shay, ni mtu kujiziwia na jambo. Jambo lolote ile ukajiziwia nalo unakuwa umeswaumu. Mfano, mtu anaweza akajiziwia kusimama, mimi sisimami, nitabakia chini. Huyu tunasema ameswaumu kufanyaje? Kusimama. Mwingine akajiziwia kusema, mimi sisemi, tunasema huyu ameswaumu nini? Kutosema. Yani. Kwa hivyo ndiyo maana ilikuja katika surati Maryam aya ya 26, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa maana ya hili neno. Wakati Bi Maryam, mnakumbuka, alikuwa ni mjamzito, na alikuwa ni mjamzito hana mme, na mnajua dunia na mnavyo ilivyo, Kosa likipatikana kwa yule mtu mwenye kujitahidi mjini ni kituko, na watu wote wanahatarisha. Mmesikia shehe wenu bwana, mmesikia? Yaani watu wote, wewe mwenyewe anasema hivyo, yeye ana bimada na bishada amejaza, lakini mmesikia shehe wenu bwana nini? Yani kidogo ni mtu mwenye kujitahidi, kama kwamba watu tunaishi kwa kutegana badala ya kuombeana dua. Kwa hivyo Bi Mariam alivyokuwa ni mjamzito, wakati wa kujifungua kawa ana huzuni, kakimbia mji. Ha, mimi nitasema nini mimi mjini? Allah tabaraka wa taala baada ya yeye kujifungua, Allah akamwambia Bi Mariam, fakuli washrabi waqarri aina, katika surati Mariam hiyo hiyo, kwamba kula katika mti wa tende ambaye Allah alimwambia auguse tu, Allah akamteremshia tende. Kula na unywe, waqarri aina, waqarri aina, na burudisha macho yako kata kumtazama mwanao. Fa imma tarayinna min albashari ahada, utapomuona kiumbe yeyote yule ambaye amekuelekea kuja kukuuliza, Mariam, umempataje mtoto na wewe hauna mme? Hawa wadogo zetu manaswara wakatuwekea maandiko ya ajabu sana, eti Roho Mtakatifu alikuja juu ya Mariam, alikuja juu yake. Akisema Kiswahili, eti alikuja juu yake. Maana Mariam alikuwa yuko wapi? Iko chini, Roho Mtakatifu. Mnasikia hizi habari ya watu kweli? Yaani wanafanya nini sasa? Haya maneno ya maajabu sana, lakini maskini hawaoni. Kwa hivyo Allah akamwambia kula na unywe na uburudishe macho yako atakumuona mwanao. Fa imma tarayinna min albashari ahada, atapokujia yoyote yule katika viumbe kutaka kuuliza umempata wapi huyu mtoto na wewe hauna baba hauna mme, faquli, Allah akamwambia we mjibu, inni nadhartu lirrahmani swauman, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa huruma ya kwamba nitaswaumu. Swauman, ataswaumu nini? Falan ukallima lyauma insiya, ndo tafsiri yake. Leo sintomsemeza mtu, sisemi na mtu mimi. Kwa hivyo ikawa swaumu yake Bi Mariam ni ipi? Kujizuia kusema. Kwa hivyo ndiye maana wakatuambia swaumu kilugha, al-imsaku ani shay'i, ni mtu kujizuia na jambo. Wa fi shar'a, ama kisheria, kidini sasa, al-imsaku maana yake, swaumu maana yake al-imsaku anil akli, ni kujizuia na kula, wa shurbi, na kunywa, wasairil muftirati, na kujizuia na vyovyote vile ambavyo vinavyoharibu swaumu, almuftirat, lakini maaniya, kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Hayo utayaanza lini? Min tului lfajri as-sadiqi, kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka linapozama jua. Kwa hivyo hili neno alfajru sadiq, alfajiri ya kweli, linatupa taarifa ya kwamba kumbe pako na alfajiri isiyokuwa ya kweli, na ziko mbili. Alfajiri ya kweli ni ile alfajiri isiyokuwa ya kweli ni ile ambayo mwangazo wake unatafutwa, uko unatafutisha. Hiyo haimkatazi mwenye kula daku kuendelea na kula, na inaonyesha ya kwamba wakati wa swala bado haujatimia. Lakini alfajiri ya kweli ni ile ambayo inaonekana kabisa, hakuna kutafutisha, mwangaza wake umetambaa kabisa. Halafu hiyo ndio inaonyesha kwamba wakati wa swala umefika, na mwenye kula daku afanyeje? Asimamishe. Naam. Kwa hivyo ni kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka linapozama jua. Na hapa ni kuzama tu, sio mpaka pawe giza. Watu wengi hasa mashia wao wanakwambia eti sisi tunakulaga mchana, ndio wanasemaga mwema mawahabi ndio tunaitwa sisi, mnakula mchana. Kwa nini Allah alisema thumma atimu siyama ila laili, timizeni swaumu Yani kamilisheni swaumu yenu, mfunge mpaka, akatumia neno Allah al-laili ambaye maana yake ni usiku. Kwa hivyo wao mpaka pawe giza ndo anakuleta ndo usiku. Lakini tunawauliza sasa, mwanzo wa usiku ni wapi? Jua likizama ndo mwanzo wa nini? Wa usiku. Hiyo ndio tafsiri na Rasul sallallahu alaihi wasallam atuwekea wazi. Naam, hiyo ni taarifu kutambulisha swaumu ni nini. Ama jambo la pili katika hii almas'alatu alula arkanuhu, kubainisha nguzo za swaumu. Wanatuambia wanazuoni wetu ya kwamba min khilali taarifi siyami fil istilah, kupitia utambulisho wa swaumu kisheria, hii ambayo tumeisikia hapa kidini, yatadihu anna lahu ruknaini asasiyaini. Hapa walidanganya kidogo, sio asasaini, asasiyaini huma, yani kupitia utambulisho wa swaumu kisheria, yatadihu anna lahu ruknaini asasiyaini, imetambulika kwamba, imebainika kwamba swaumu inazo nguzo mbili zenye ziko wazi. Al-awwal, nguzo yake ya kwanza. Tukisema nguzo, ndugu zangu, bi maana ukikosa mwa hicho kimoja hauna swaumu, maana ndo nguzo hiyo. Nguzo ya kwanza, al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams. Nguzo ya kwanza ni kujiziwia na chochote na vyovyote vile vinaweza kuharibu swaumu kuanzia inapochomoza alfajiri ile ya kweli tabaan, ila ghurubi shamsi, mpaka linapozama jua. Kujiziwia huyu muda ndiyo nguzo, inachomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Hii ndiyo nguzo ya kwanza ya swaumu. Wa dalilu hadha rukni, ushahidi wa nguzo hii, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah alivyosema katika surati al-Baqara aya 187 saka 87, falana bashiruhunna wabtahu ma kataba Allahu lakum. Allah anawaambia Waislamu, hivi sasa mmeruhusiwa kukutana na wake zenu. Maana hapo mwanzo ilikuwa ni uzito, yani swaumu hata usiku ilikuwa hakuna ruhusa mtu kustarehe na mkewe, lakini baada watu kusumbuka kusumbuka, ndo Allah akasema falana, hivi sasa, bi maana kabla ilikuwa imekatazwa, hivi sasa bashiruhunna, maadama ni usiku, mnaruhusiwa kukutana na wake zenu, wabtahu ma kataba Allahu lakum, ili mtafute kile alichokuandikieni Allah, yani watoto. Allah kaongeza akasema wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, hata mpaka yatabayana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri, mpaka utapokupambanukieni weupe, yatabayana lakumul khaytu, uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi. Thumma atimmu siyama ila al-lail, kisha kamilisheni swaumu hadi litapozama jua. Aya hii ilipoteremka, kuna swahaba kidogo ilimchanganya, alikuwa anaitwa sahaba anaitwa Adiyu ibn Hatim radhiyallahu anhu, na huyo alikuwa ni mwanachuoni wa dini ya Kikristo. Adiyu alikuwa Mkristo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena sio Mkristo wa kawaida, mwanachuoni kabisa. Yani kuna wakati Rasul alikuwa akisema jambo kidogo na yeye anataka ufafanuzi zaidi, ni mwanachuoni. Kama wakati mmoja Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafasiria kwamba Wakristo wanaabudu viongozi wao. Ule sahaba Adi ibn Hatim akasema, ya Rasulullah, hapana, mimi nilikuwa kule hatuabudu. Rasuli kabidi amfafanulie. Huyu ni msomi, inabidi pawe tafsiri ya kumkinaisha. Rasul akamwambia, hawakuamrisheni mambo ambayo Allah aliyakataza mnayafanya, na wanakukatazeni mambo ambayo Allah aliamrisha na mnayaacha? Akasema hilo ni kweli. Sasa basi hiyo ndio ibada.
Yaani wenzetu kule watu wanaweza kukaa kikao wakakubaliana bana, hili jambo kuanzia leo kuleni nguruwe. Jamaa wanajilia za. Bana, mbona imeandikwa Biblia? Wamekusanyika wakaamua. Astaghfirullah. Wakaamua. Sasa sisi wajikusanye mashehe wote dunia nzima waje watuambie bana hichi kitu swala ya adhuhuri tangia leo tutakuwa tunasali rakaa tatu. Mwe mnasemaje? Tutawanyanyua mu msikitini watupe nje. Kwanza ambia kwanza toeni shahada kwanza. Mmekufuru mwe. Unaona sisi tumekusanyika. Ale hosh. Hatuwezi kubali tu ya hivyo. Mwenye kupanga na kupangua ni nani? Allah. Kwa hivyo Adii aya ya uzi mweupe kupambanukiwa kutoka katika uzi mweusi kidogo ni mshinda, aka usiku akaenda kulala, akachukua uzi mweupe na uzi mweusi akaviweka fasi moja, afu akavilalia. Kila anakula daku anasema hivi, anaona uzi mweupe ungaliki mweupe, mweusi ungaliki mweupe, mweusi vile vile. Anakula daku mpaka ana alfajiri, kumekucha. Akaenda kwa Rasuli, ya Rasulullah, mimi aya pambanukio uzi mweupe kutoka katika uzi, mimi naona nimeweka uzi mweupe na haikubadilika. Rasul akamwambia ni ule weupe unaopambazuka kutoka katika weusi, unaona panakuwa mstari pale vile unatambaa. Ndio akawa ameelewa. Kwa hivyo hiyo ni nguzo ya kwanza. Walmuradu bil khaytil aswadi wal khaytil walmuradu bil khaytil abyadi wal khaytil aswadi, na makusudio ya uzi mweupe na uzi mweusi, wakatufanulia wanazuoni wetu ya kwamba bayadun nahari ni ule weupe wa mchana, wasawadu laili unaopambazuka kutoka katika weusi wa usiku. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza ambayo ni kujiziwia na chochote kile ambacho kinaweza kuharibu swaumu ya mtu. Athani, ama nguzo ya pili ya swaumu, ania, ni nia. Na hapa ndio utacheka ukitazama ndugu zetu wale wanaojiita mashafi, wanakaga wananuizana ati mwezi wa Ramadhani, na wai tu na wai tu, ukichelewa nia wameshanuia ya Allah, afu wajanja hivi. Kama mimi unakutana niko nakula mchana, mbona nakula? Nichelewa nia jana, wamenuiza mimi siko, si ujanja huyo. Shehe alikuwa anawaambia watu, maana wenyewe wanawadiktia, anasema na wenyewe wanaitikia, na wai tu na wai tu, saumu adi saumu ghadi, maneno ajabu ajabu kama vile hayo. Lakini jamani, tunawauliza kama kweli nia ni kutamka, mbona hawajatuambiaga nia ya sadaka? Jamani, nia ya kutoa sadaka, anasema nanuia kutoa sadaka, ndio unakuja unatoa. Mbona wafanyagi hivyo? Mwenye anataka kuoa au kuolewa, mbona hajaweka nia ile siku ya kuoana? Basi nanuia kuoa, mwanamke anasema na mimi nanuia kuolewa, sitakuwa ni vituko hivi? Lakini kwenye swaumu tu ndio kwenye amebamiza yuko hicho kitu, na kwenye swala wakitaka kusali pale, nawaitu an usalli salata dhuhuri arba rakaati masjidi Nyarumanga, Imamu Sheikh Abdul Jabari. Vitu gani ndugu yangu? Wako unamwambia Allah venye nia ni wewe na Allah, unamfundisha. Kama ulikuwa hujui swala ya dhuhuri na rakaa 4, tena ni msikiti unapatikana Nyarumanga hapa, halafu imamu ni Abdul Jabari. Subhanallah. Wewe ukishika maji ya kutawadha nia yako ni nini? Kusali. Jamani, unasema tena nini? Wakatuambia wanawazuoni wetu ya kwamba aniyatu mahalluha alqalb, nia nafasi yake ni moyoni, ni wewe na Allah. Naam. Kwa hivyo nguzo ya pili ni ania, bi an yaksuda as-saimu bihadha al-imsaki anil muftirati ibadata Allah, ibadati llahi, ibadata Allah. Naam, ibadata ni mtu ni kukusudia mwenye kufunga kwa kule kujiziwia kwake akusudie kwamba ni ibada.
Ibada kwa ajili ya, amefanya hivyo kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Fabiniyati, kutokana na nia, tatamayazu al-a'malu al-maqsudatu lilibadati an ghairiha min al-a'mal. Yani mtu anapofunga, anapoweka nia, ile nia, kutokana na nia ndo inapambazua, inaachanisha kati ya ibada, kati ya matendo ya ibada na matendo ambayo sio ibada. Nia. Mfano, mtu ametokwa na jasho, kiubinadamu inabidi akoge, au sio jamani? Hapo sio nini? Sio nini? Sio ibada. Lakini tuko wote jamani, ni ubinadamu. Hapo sio nini? Sio ibada. Na mwenye kukoga janaba hapo ni nini? Ni ibada. Kwa hivyo nia ndio inatofautisha. Lakini sasa mtu akenda kuoga kwa ajili ya jasho, akaweka nia kwamba hapa mimi najikogea zangu, kwamba nakoga nini? Janaba, inakuwa kwake ni nini? Ni ibada, na anapata thawabu. Na hilo tatizo la Waislamu wengi, mtu anatoka kuoga huko bafuni afu anafika tena uwana antawaza tena. Sasa mzee wewe ulikogaje? Anachukua kama vile bata tu, huyo. Kila siku Muislamu ukiingia bafuni koga alivyokoga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koga mama, unakoga janaba sha. Unatoka muko tayari moja kwa moja msikitini. Kila siku hiyo ndio kawaida yako. Kwa hivyo nia inatofautisha kati ya matendo ya ibada na matendo ambayo sio ya ibada. Na haitoshi, wa biniyati, na kutokana na nia, tatamayazu alibadatu ba'daha an ba'd. Na nia, kutokana na nia hubainika, upambanuka ibada kwa nyingine. Yani nia ndio inaachanisha. Hii ni ibada ya sunna, hii ni ibada ya faradhi. Kwa mfano salatu alfajr ina rakaa mbili na suna yake kabla alfajr ina rakaa mbili. Chenye kitaachanisha hizi swala mbili za rakaa mbili mbili ni nini? Ni nia. Hizi mbili ni za suna na hizi mbili ni faradhi. Na nia kila siku ndio inaachanisha, ndugu zangu, ibada na ada. Pana mambo ni kawaida, kama vile tumesema kuoga ni ada ya binadamu, na kuna mambo ambayo ni ibada. Fayaksudu saimu bihadha siyam, kwa hivyo anakuwa anakusudia mwenye kufunga kwa hii swaumu, imma siyama Ramadhana, au anakuwa anakusudia swaumu ya Ramadhan, au ghairahu min anwa'i siyam, au anakusudia swaumu nyingine katika aina za swaumu. Wa dalilu hadha rukn, ushahidi wa hii nguzo ya pili ambayo ni nia, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alivyosema, innamal a'malu binniyat, hakika kila matendo yana nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa kile alichonuia. Wavutaji wa sigara wanavuta kwa nia gani? Ni maji, ni chakula, ni kivazi? Wanaiweka wapi sigara? Ni chakula. Mmesirika, mbona msemi? Sigara ni chakula, ni kinywaji, ni kivazi? Juu hizo ndio dharura zetu si binadamu. Kama sio chakula wala sio kinywaji wala sio kivazi, wala sio kivazi, yani maana yake mwenye kutoa zile pesa ni kama vile kaziunguza. Maana hajanunua chakula, hajanunua kinywaji, hajanunua kivazi, bi maana ni kama vile pesa ametupa tu. Na siku ya Kiyama atapigiwa hesabu pesa aliyonunua sigara yake ya mwanzo mpaka sigara yake ya mwisho kabla ya kufa. Hiyo pesa itapigwa hesabu, atatoa majibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal a'mal binniyat wa innama likulli mri'in, na hakika kila mja maanawa atalipwa kwa kile alichonuia. Leo Tutasimamia hapa, tutaendelea kesho insha Allahu taala. Tutaanzia kwenye hukmu siyami Ramadhana wa dalilihi wa dalili dhalika. Tutaanzia kwenye hukmu ya saumu ya mwezi wa Ramadhan na ushahidi wake. Hayo bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.